Hey, hi ladies and gentlemen of the press. Kwa majina mimi ni Ken Ochieng, founding member wa hii vuguvugu la Bunge la Wananchi. Nikianza leo nataka ni comment on message yangu ya kwanza ni kwa ODM na executive chairman wao Dr. Oburu Oginga. ODM kwa statement yao ya mwisho baada ya kufanya ile central management meeting walilaumu some figures wa UDA for showing disrespect kwa chama ya na kuleta anxiety kwa members wa ODM. But I need to remind Dr. Oburu Odinga chairman respectfully, kama ni issue ni disrespect, wacha nikuoneshe mahali disrespect inaanzia. Wewe kama senator wa Siaya, kama iko mtu anakudisrespect sana ni huyo governor wa Siaya, Dr. James Orengo. Sasa jana Nakuru tunaona anajiapisha tie ni yeye pia ni chairman wa ODM. Ndio unyoroshe chama. Kama iko mtu natakana kuanza nayo ni huyu Dr. James Orengo. He has declared akuheshimu kama party chairman. Ile imebaki tunakuomba Dr. Oburu Odinga activate impeachment process dhidi ya Governor James Orengo. Kama vile mnajua governor ni watu kama mini president. Mini president anatakana kuwa anaendesha county mambo ya magavana wote wako kazi, magavana wote iwe ni Mandera, iwe ni hata magavana wa Kalonzo kina Mutula Kilonzo na ule wa Makueni Dan Malombe wako kazi ya kuendesha kaunti zao. Hatuwasikii wakiitisha maandamano. Huyu amesahau yeye ni gavana, anaandamana Vihiga, ameandamana Kakamega, jana alikuwa anaandamana huko Nakuru. Orengo kazi yake ni mbili hapa kwa ODM. Orengo kazi yake ni maandamano, hakuna kitu kingine anajua, maandamano na kuenda Supreme Court. Sasa Dr. Oburu Oginga, huyu jamaa tunataka tumrelease sasa akaandamane kabisa. Initiate very speedily impeachment process against huyu Dr. James Aggrey Orengo, kwa sababu yeye anapatikana na watu kama kina Rigathi. Rigathi sio MCA, sio MP, ni watu wa idle, sio governor. Ndio maana wanazunguka kila ma. Orengo kama amesahau yeye ni governor, pia yeye tu release yeye. Achapwe impeachment ile ya kuweka yeye nje 10 years. Kwa hivyo kama unataka kutengeneza party, mtu wa kwanza huyu, hii governor hajawahi kuheshimu. Yeye hakuna kazi anafanya. Huyu William Ruto anapiga ndio national programs zake ndio hata zinatengenezwa huko Siaya. Hakuna ile kitu Orengo ataweza kutuonesha ile kama Siaya anafaa. Kama ni nuclear plant ile iko Siaya imepelekwa na huyu Dr. William Ruto. Stadium inajengwa na Dr. William Ruto. Barabara yeye ni kukunywa chang'aa huko Siaya na kuota maandamano usiku na mchana. Sasa washikane na Ruto, washikane na Ruto kwa sababu huyo Orengo amedeclare vita. Tunataka tu ndio wanasema wanapeleka Ruto nyumbani. Nataka Ruto awapeleke nyumbani mbele yao. Ruto kwanza hakikisha amesafirisha kama Orengo nyumba, waende nyumbani kabla uku. MCAs wa Siaya Orengo hana hata kura moja. Sasa kwanza Orengo atangulie nyumba, Oburu washikane na William Ruto akitoka Italy, wa initiate impeachment process, akuwe busy akijitetea huku kotini, tukishamaliza na yeye kwa county assembly ya Siaya na national na senate hapo. Mtu wa pili, juu unaongea mambo ya disrespect Dr. Oburu Oginga. Mtu wa pili ni huyu former secretary general Lawrence Sifuna. Alisema yeye bei yake iko juu, hawezi fanya chini ya hii. Watu tumewaambia waende kujenga nyumba yao, wamekataa. Sasa juu alisema yeye bei yake iko juu. Sasa nashindwa jana tena wanataka kurudi ODM. ODM haina nafasi kwa mtu kama Sifuna. Vile alisema bei yake iko juu na anakudharau, alisema huwezi fanya chini yako. You move and complete disciplinary proceedings dhidi ya huyu Sifuna. Naelewa alirudishwa kwa meza yenyu na and within 2 weeks you are supposed to make a decision as ODM.
Sasa Mheshimiwa Dr. Oburu Oginga, maliza. Tunaomba wewe umalize na umalize haraka disciplinary proceedings against huyu Lawrence Sifuna. Kama hawezi tengeneza chama yake, atafute chama ingine mwenye watalipa hiyo bei ya, sio kutupiga kuvuruga akili sisi usiku na mchana. Mtu wa tatu mwenye kukuonesha disrespect, huyo Osotsi tuliona ulishanyang'anya yeye kiti ya deputy. Tunataka ile privileges wanaenjoy kwa Senate, kwa parliamentary Senate committees. Sifuna atolewe kwa Senate committee yoyote ile anakalia kama member wa ODM. Geoffrey Osotsi atolewe kwa committee yoyote. Tunataka kumaliza na hii watu kabisa, kwa sababu si ati wanaokota allowance kwa jina ya ODM na wanatuletea disrespect. Caleb Amisi kama iko kiti anakalia kwa parliament ama kwa Senate kwa niaba ya ODM atolewe kwa hiyo kiti mara moja. Ni watu wa hiyo Orengo naye impeachment akae kama Gachagua mwaka kuu. Ndio wamedeclare vita, wanasema ulali. President wewe huko na mashiria ni ya kufanya watu wakose kulala. Tunataka Orengo impeachment. Sifuna pia hata hii gari ya chama nakimbia nayo nashindwa kwa nini hamjanyang'anya hii. Juu hii watu ni hewa. Babu Owino kama iko kiti anakaa kwa parliament kwa niaba ya ODM afukuzwe mara moja. Hatuwezi bembeleza hii wa. These people are confused members. Na hii injili wanasema ile waju. Hii Linda Mwananchi sio chama. Tumewambia watengeneze chama yao, hawataki kutengeneza chama. Hao wanatumika kuconfuse members wetu. So as part of ku restore respect, naomba wewe bwana chairman, vile nimeeleza Dr. Burgi, anza na Orengo impeachment. Sifuna huyu alisema hawezi fanya chini yako, maliza disciplinary committee proceedings against. Na anybody mwenye anakaa kwa committee ya parliament ama senate via ODM wanyang'anywe hii maviti yo, tumalizane na hii watu kabisa. Asanteni.
Na Rigathigachagua na wale viongozi wengine wetu wamesema kila mahali tuko tayari kufanya na Linda Mwananchi, tuko tayari. Tunataka tusikie pia Linda Mwananchi wakisema tuko tayari kufanya na United Opposition. Yes, Gachagua and Kalonzo. Tunataka tusikie Linda Mwananchi pia wakisema hivyo. Why are they not saying it? Are they leaving the options open so that they can even work with Ruto? Hawa Wakenya wanauliza hiyo maswali. We want to hear them say. Na tunataka hata Edwin Sifuna awachane na hiyo kitu inaitwa ODM. Sijui anapigania nini. We want to see them. Na tunataka hao Linda Mwananchi leaders, kwa sababu ni faction ya ODM, wazunguke kwa stronghold za ODM, wazunguke Migori, Siaya, Homa Bay, Kakamega, Busia, Vihiga, kila mahali. Waende Mombasa, wakuja hapa Nairobi, kule Kakamega waingie mpaka in all the constituencies, kule Busia, kule Vihiga, kule Bungoma. We want to see Linda Mwananchi leaders. We want them to demonstrate genuine commitment to sending Ruto home in 2027. We want to challenge Linda Mwananchi leaders that Kenyans are supporting you. You are doing good work. But we want to see your commitment towards sending Ruto home. Tunataka Edwin Sifuna demonstrate kwamba, kwa sababu Paul Mwangi alisema Edwin Sifuna alikuwa exit plan ya Ruto kujiondoa ya Raila kujiondoa kwa broad based. Tunataka demonstrate kwamba yeye sio exit plan ya Oburu Odinga kuachana na Ruto. We want Edwin Sifuna to demonstrate that. Na wachana na hiyo kitu inaitwa ODM. Tuliona mpaka kwa disciplinary committee ya ODM Edwin Sifuna akasema apewe muda zaidi, akauliza 14 days. Namaliza speaker, last sentence. Akauliza more days to prepare for his defense, akauliza 14 days, akaongezwa. Tunajua hata kama angepatia mwaka mmoja angepewa, angeuliza mwaka mmoja, na tukaona ni kama tunachezwa. We want Linda Mwananchi leaders to demonstrate that we are working towards one goal of sending Dr. William Samoei Ruto home. We want them to demonstrate that we are working towards one goal. Na mimi na jambo langu la mwisho kabisa namaliza kwa kusema hivi, namaliza kwa kusema Akina Oburu walijiunga na Ruto, walikuwa kama kupe ambao wanaenda kwa ng'ombe, huyo ng'ombe imechinjwa na hawa kupe ndio wanagundua tu leti wako kwa ngozi ya ng'ombe ambayo imechinjwa. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya. I'm just writing a point of information. Number one, number one.
Kuja kuja. You're the one who's
Kuna huyo mtu wa huyo.